Hii ni The Golden Boot, mtazamaji wa Anwaary TV, na kukaribisha kwa mara nyingine tena, ambapo tunaenda kuangalia ni kitu gani hasa kinachowatesa Simba kati ya GSM, kwa maana kampuni inayowafadhili Young Africans, au Engineer Hersi, rais wa Young Africans. Kati ya hizi pande mbili, ni pande ipi inayoitesa Simba kutokana na kile kinachoendelea ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba? Sitakuwa Lusama Hamisi Lusama peke yangu, nitakuwa na Leopard John. Tunaenda kuangalia kile ambacho kinawezekana kikawa ndio mtesi wa Simba Sports Club. Leopard,
Ndio.
Simba wanahitaji GSM kama kampuni, wanamhitaji Engineer Hersi kama kiongozi kuifanya Simba Sports Club isimame imara na kusonga mbele.
Kwanza unajua mpira it's all about investment, uwekezaji. Wakati Simba inapitia wakati mzuri na atwaa taji mara nne mfululizo, Simba kwenye financial walikuwa wako vizuri kweli kweli, walikuwa wana dominate.
Kwa hiyo financial sasa hivi haipo.
Nisikilize kwanza shehe. Unajua ule kipindi Yanga ndio ilikuwa anasema Yanga ya bakuli. Yanga ilikuwa ina mara baada ya mchezo inapita bakuli, Ibrahim Wajibu anashika bakuli anapitisha kwa mashabiki.
Sasa watu walichangishana kipindi kile.
Nilipataga bahati ya kuzungumza na aliyekuwa kocha mkuu wa zamani wa Young Africans Papa Mwinyi Zahera. Alizungumza kwamba kuna mchezo mmoja ulimalizikaga, alikuwa ananiambia akasema ule mchezo umeisha, I think so, alisema akumbuki vizuri, lakini alikuwa kama vile Mbeya hivi. Mchezo umeisha, ameshinda bao 3-2, alipiga comeback kwenye hiyo mechi. Akasema kwamba kuna mtoto alimfuata kiwanjani akamkumbatia, akampa shilingi 2000, akamwambia kwamba kocha, utakunywa maji hapa. Alifurahi sana baada ya matokeo yale yakakushinda. Zahera anasema alivyokuwa kwenye gari mpaka anafika hotelini alifikiria sana, machozi alimtoka kwamba akaamini kweli mimi napewa 2000 na mtoto anathamini mchango wangu kwenye timu. Kwa hiyo Yanga ilikuwa inapita kipindi kigumu, huku wenzao wao ilikuwa wapo kwenye nchi ya maziwa na asali, wanafurahia, wana watu kama vile wakina Francis Kahata Nyambura kwenye safu ya ushambuliaji, Deo Kanda, wakina Aishi Manula kwenye ubora, tunazungumza Meddie Kagere MK14. Mimi nafikiri mashabiki wa Simba mpaka wasasahau ile style ya kufanya hivi. Wanaikumbuka kweli ya kile kipindi kilikuwa kwenye kipindi ila kipindi cha hivi
Kwa kipindi hiki hawaikumbuki, ila kipindi cha maziwa na asali ulikuwa ukifanya hivi tu mtu wa Yanga anakutukana.
kipindi mtu anafanya hivi
Sasa hivi ukifanya hivi kituko. Yaani ukifanya hivi sasa hivi kituko. Ila kipindi cha nyuma ukifanya hivi mtu wa Yanga anakutukana.
kwa hiyo kuna muda ni kama vile tu yani maisha ni kama vile wasema nini, yani ni usiku na mchana inajizungusha, ni kama vile vice versa. So sasa hivi kwenye financial muscles wako vizuri, ambayo kinachofanya wale tofauti ni the way ambavyo timu zao zinaendeshwa, kwa maana kwamba ya uongozi. Unapozungumzia Engineer Hersi Said hautomzungumza peke yake kwenye mafanikio ya Young Africans, utazungumza management nzima ya Young Africans kwa ujumla. Yeye bosi kazi yake ni kutoa mzigo kwamba uongozi umekaa umetathmini kwamba msimu huu tunataka tutumie bajeti kiasi gani na tutafanya sajili 1 2 3, and then rais wa klabu na katibu wake anapelekewa ripoti mkurugenzi, and then anasaini, mzigo unatoka, kazi inafanywa. Hichi ndicho ambacho kinapa tofauti kati ya Simba na Yanga kwenye uongozi, maana management. Uongozi wa Yanga upo stable kwa muonekano wa nje. Niweke bayana hapa, kwa muonekano wa nje uongozi wa Yanga uko vizuri.
Wewe unadhani wangekuwa ndani hawako vizuri, tungekuwa tujafahamu tu.
Yeah, of course
Tungekuwa tumeshafahamu na matokeo yasingekuwa haya ambayo Young Africans wanayapata.
wanasemaga siri ya mtungi aijuae.
Kata.
Yeah, ndio huo msemo ambao una maana.
Lakini siku hizi siri ya mtungi sio kata. Siku hizi mitungi haitumiki.
Wanasema kwamba
Zinatumika friji na freezer ndizo zinazotumika. Kwa hiyo siri ya freezer sasa hivi ni anaifungua ule mlango ndio anayefahamu.
unajue kwenye klabu ya Simba ambacho kinafanya mengi sana tuyafahamu, mengi sana tuyafahamu. Yaani watu vitu vimeshafika hapa. Kwa hiyo hata kuvumilia wanashindwa, wanafunguka.
Wanafunguka.
Ndio kile ambacho tunakiona
Kwa hiyo inawezekana uvumilivu ndani ya Yanga bado upo.
bado upo. So na timu yao inapata mafanikio mazuri.
Na
Yaani timu inafanya vizuri. Wao tutoka ndani tuanze kuzungumza. Kwanza mashabiki wenyewe wataanza kuona wewe ni mchawi. Yaani unatoka nje wale kutuambia simu moja 2 3.
Umenikumbusha kitu kimoja. Kuna mashabiki wawili wa Yanga nimezungumza nao kwa nyakati tofauti. Wakasema yani kwa sasa hivi ukiwa ni Mtanzania afu ukaanza kumchokonoa chokonoa Engineer Hersi kwa namna yoyote ile, kwa maana ya kumvuruga, hatukuachi.
Kabisa. Umeona sasa, hao ni mashabiki wa Yanga ambao wamezungumza. Kwa hiyo kitu ambacho kinawafanya Simba na Yanga ama mafanikio ya Yanga yawe juu sio uchawi, ni the way tu ambavyo watu wamekaa chini, wametafakari, wamecheza na akili, wameumiza akili na wakaona kwamba sisi twende na mfumo huu kwenye klabu yetu. Wakaenda La Liga huko, wakawaita watu, wakawafundisha, wakawapa mifumo. Yaani ni akili tu, yaani ile tunasema kwamba ni life skills ambayo I think tumesoma life skills.
Tuendelee. Sina uhakika sana na hiyo. Inawezekana sijasoma.
Kwa hiyo ndicho ambacho wako nacho viongozi wa Young Africans kwa sehemu moja ama nyingine, wana ufahamu wa life skills. Yaani viongozi wa Young Africans waliona wao hawajui kitu, wakajishusha, wakawaalika wageni wao La Liga. Nafikiri wana uwekezaji na Sevilla, ilikuwa ni Sevilla.
Yes, Sevilla.
Yes, wakawapa the way ambavyo wao timu yao wanaiendesha, wakawagaia kipande kidogo kwamba sisi Sevilla bwana tumefanikiwa kwa sehemu moja mbili tatu kutokana na uongozi wetu upo moja mbili tatu, basi na nyie tokeni huko kwenye mfumo wenu wa kuongoza na mwenyekiti kwa sehemu moja ama nyingine, mpitie kwenye mfumo wa transformation, muwe hivi. Bila hiana Yanga akabadilika. Lakini huku kwa wengine ya unaona sasa hivi wao
Hivi Yanga wameshabadilika eh? Ila bado tu maeneo fulani fulani ndo hawajakamilisha.
hawezi kuwa perfect moja kwa moja. Hakuna mtu ambaye amekamilika.
Sijasema hawajakamilika, yani kuna baadhi ya maeneo tu hawajayakamilisha. Kwa mfano pale kwenye uwekezaji bado hawajaitisha wawekezaji, kwa sababu katiba ya Young Africans inataka Young Africans iongozwe na bodi, sio kamati tendaji. Sawa? Kwa hiyo kwa sababu Young Africans hawajaanza kuendeshwa na bodi, bado wanaendeshwa na kamati tendaji, aka kipengele ambako bado kamefunikwa. Inawezekana Young Africans itakapoanza kufanya vibaya kakaibuliwa. Young Africans inahitaji wawekezaji watatu. Hakuna mwekezaji mpaka sasa, lakini katiba ni ile ile ambayo inaiongoza Young Africans. Inawezekana itakapoanza kufanya vibaya tena akanako kakaibuliwa. Kwa hiyo ndio maana nimesema kuna baadhi ya maeneo bado wameyakalia kimya, na nadhani ni kwa sababu evaluation ya Yanga wamesema ni bilioni 100. Wameshamaliza. Kwa hiyo imebakia ni kipengele cha kuuza hisa tu. Wakishaanza kuuza hisa na mimi hela ninayo nitaenda kuwekeza Young Africans, hela ipo.
Kwa hiyo mimi
Kwa hiyo wakishamaliza hilo eneo ndo wanaingia maybe kwenye bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo inawezekana kinachomisi Simba sasa ni huko kujishusha uliko kuzungumza wewe, lakini pia wanakosa ile ulisema life skills, eh? Life skills.
Ujuzi wa kutafakari mambo, wa kupambanua.
Si ndio maana nimekuuliza wewe, si ndio ulisema life skills?
Yani life skills.
Ndio na mimi nasema life skills. Kwa hiyo life skills ndio kitu ambacho Simba wanamisi kwa maana ya viongozi wao. Sio pesa. Simba hawakosi pesa, wanakosa namna ya kuziendesha zile pesa.
Wana kwenye klabu yao wana tajiri nambari 1 Afrika ya Mashariki.
Ndio maana nimesema sio pesa, wanakosa namna ya kuziendesha zile pesa.
Kwa hiyo kwenye eneo hilo Simba tusiwahukumu kwenye eneo la pesa. Pesa wanazo haswa mno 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 mno.
Lakini kama mtu una risasi, I mean una bunduki, lakini hujui kuitumia, si ni sawa umeshika fimbo?
Yeah, of course, lakini sidhani kwamba Simba hawafahamu.
Kwa hiyo tukubaliane tu Simba hawana hela.
Kama unajua mchawi wa Simba sio uongozi wa Yanga wala sio uwekezaji wa GSM pale Young Africans. Yaani nasema kwamba wachawi ni wao wenyewe ndani ya klabu yao. Wanajikanga kwa mafuta yao wao wenyewe. Yaani wakati wa kutulia wao ndio wana vurugana, wanaporukushana, wanafanyana mambo ambayo hayafai wakati ambao ilibidi watulie. Kwenye mkutano mkuu wa klabu ambapo hapo tulitarajia ukishasikia neno mkutano unakuwa unafahamu utakwenda kuzungumza ajenda mbalimbali kwenye huo mkutano. Ilibidi iwe ndio siku ya watu kuweza kujadili hasa, bwana, tumefeli hapa, tutumie njia hizi kwa busara tu ili watu wapite kwenye kile kipindi and then mambo ambayo yalizungumzwa kwenye mkutano yaweze kufanyika. Just imagine tu, yani kwa akili zako timamu, assume kwenye mkutano mkuu wa klabu mambo kama yale yameibuka. Inazua picha gani kwa mashabiki, sisi ambao tunashuhudia ule mkutano ambao sisi hatuna timu kwenye hizo pande.
Sisi tunautazama.
Sisi yani sisi ambao tunaangalia mkutano
Ah, wewe huna? Sawa sawa. Yaani wewe hauna Simba wala hauna Yanga wewe.
ili tuje tuniniliu, tuje tuone.
Tuje tuzungumze.
Sisi tunapenda mafanikio ya hizi klabu. Kwa hiyo tunaangalia wamefanya nini, tunatathmini kama hivi, tunakuja tunawaletea wananchi.
Yeah.
Kwa hiyo Simba inabidi wafike wakati waache kuangalia mbali. Wanasema kwamba usitoe boriti kwenye jicho la mwenzio wakati Jicho lako wewe mwenyewe lina punje si za mchanga. Kwa hiyo waanze kujitathmini wao wenyewe kwanza ndani, ndio yani wao wenyewe ndio wanalogana wao wenyewe kwa wenyewe kabla ya kwenda kumwangalia GSM au Engineer Hersi na uongozi wake kwamba ndio imekuwa shida yao kutofanya vizuri kwenye miaka ya hivi karibuni.
Niliposema kwamba ni shida yao, sikumaanisha kwamba GSM na Engineer Hersi ndio wanaoivuruga Simba, sikumaanisha hivyo. Nilichokuwa nakimaanisha ni kwamba Simba wanakosa pesa kwa maana ya GSM kama mfadhili wa Young Africans, ambaye kwa akili zangu za chekechea tu zinaniambia itakapofunguliwa milango ya uwekezaji atakuwa mwekezaji. Yaani akili yangu ya chekechea inaniambia hivyo. Au Simba wanamkosa Engineer Hersi kwa maana ya kwamba wanakosa kiongozi mwenye maarifa, uthubutu na vision ya kutazama mbali kama Engineer Hersi. Ndicho nilichokuwa nakimaanisha. Sikumaanisha kwamba Engineer Hersi ndio anaivuruga Simba au GSM kama kampuni ndio anaivuruga Simba. Nilikuwa namaanisha kwenye engo hizo. Kwa hiyo kwa sababu tumeshakubaliana Simba pesa wanazo, ila hatujakubaliana kwenye uongozi, inawezekana Engineer Hersi ndio anaitesa Simba.
Yeah, of course wanasema kwenye leadership always critical thinking ndio ina matter zaidi. Nitaanzia mbali kidogo kwenye eneo la shirikisho la soka barani Afrika CAF, kwenye eneo lake la uongozi.
Kwa Motsepe.
Kabla ya kuingia kwa Patrick Motsepe kwenye shirikisho la soka barani Afrika CAF, alikuwepo Mohamed Mohamed. Huyu alikuwa ni rais wa CAF akitokea yes, ni Ahmed Ahmed akitokea Madagascar.
Ahmed Ahmed.
Kwenye uongozi wake watu wengi walikuwa wanaona mambo hayaendi sawa. Mara baada ya kuingia kwa Patrick Motsepe akabadilisha ule uelekeo. Ndio maana hii leo unakuja kuona ile African Football League ambayo imefanyika barani Afrika, Europe walikataa, lakini yeye kwa kuwa ana thinking zake kwa kushirikiana na makatibu wake wakina Veron Masengo Omba ambao ni makatibu wakuu wa CAF, wakaona kwamba kuna manufaa ambayo huenda yakapatikana kupitia ile African Football League kuja kufanyika barani Afrika. Na of course tumeona mzigo ambao ulitolewa 2022 kwa bingwa ambaye alikuwa ni Masandawana.
Hivi kwa nini ligi haikurudi tena?
Yeah, of course ile bado wanaifanyia mchakato, waangalie ratiba imekaaje.
Wana mchakato wanaangalia faida na hasara.
Yeah, of course tuache huko, lakini the same kwa Simba wanahitaji kiongozi ambaye ana critical thinking kwa kushirikiana na wenzake ambao wanaunda ile safu ya uongozi ndani ya klabu ya Simba. Ni wazi Mangungu peke yake haiwezi kuokoa jahazi la Simba, though yeye ndo ana nafasi kubwa kwenye klabu, lakini hawezi kufanya mwenyewe.
Mangungu hana nafasi kubwa kwenye klabu. Mwenye nafasi kubwa kwenye klabu ni mwekezaji ambaye ndiye anayeamua nani awe mwenyekiti. Na kwenye taasisi yoyote ile mwenyekiti ndio final say. Yaani akisema mwenyekiti tunapita hapa, inabidi watu mnyooshe mpite pale ambapo mwenyekiti alipoelekeza. Kwa hiyo kwa sababu Mangungu sio final say ndani ya klabu ya Simba, tusimbebeshe huo mzigo.
Kwa cheo chake ambacho yupo anastahili kupewa hiyo heshima ya kuwa mkuu kwenye klabu
Ila katiba imemnyima.
licha hata ya kuchaguliwa. Kwa hiyo yeye mwenyewe hawezi pasipokuwa na combination za watu wengine ambao wanamzunguka. Kwa hiyo anahitaji hiyo support kwa sehemu moja ama nyingine, na anahitaji kuweza kupewa hayo mafanikio ambayo wengine wanayaona tu kupitia kwa wenzao. Kwa hiyo klabu ya Simba inabidi wajitathmini, hasa shida ipo kwao wao wenyewe kabla ya kwenda kuangalia kwa watu wengine ambao ndio wanahisi kwamba ndio shida kwa upande wao.
Sasa kama shida ipo kwao, ni kitu gani wanapaswa kukifanya? Kuna baadhi ya watu wanasema generation ndio tatizo la msingi ndani ya Simba, kwa sababu ile ya ini Gen Z haipo kwenye roster ya Simba, haipo. Yaani zile fikra za Gen Z haipo, kwa sababu registration mara ya mwisho ilifanyika miaka 7-8 iliyopita. Sawa eh? 2010 na ngapi? 2017, 2018 ndio ilifanyika. Na kizazi cha Z au Generation Z kimeanzia mwaka 2000.
Ahmed Ally tunamweka wapi Ahmed Ally?
Subiri kwanza, tutafika huko. Kizazi Generation Z kimeanzia mwaka 2000. Mwaka 2000 kuja mpaka 2018 ambapo mchakato ulisimama, hakuna mtu aliyekuwa amesajiliwa hapo. Sawa? Kwa sababu kigezo ni miaka 18 uwe mwanachama. Hapa ambapo mchakato uliposimamia watu kwa bado na miaka 17 hawajawa valid kuingia kwenye wanachama wa Simba.
So kuanzia hapo mpaka sasa hakuna Generation Z aliyeingia mle ndani. Kwa wote ni millennial kuanzia mwaka 1999 kurudi nyuma. Ila waliozaliwa 2000 kuja huku bado hawako mle.
Bado
Ndicho kitu ambacho inasemekana kinakosekana ndani ya Simba.
ya klabu ya Simba.
Kama tunakubaliana hapo, kama Simba wasipofanya recruitment au registration ya wanachama wapya, hizi fikra za kizazi cha Z zitapatikana vipi?
Kwanza ni jambo zuri klabu kuweza kusajili wanachama wapya, maana kwanza wanatoa wigo kwa wale ambao wana shauku ya kuhitaji kuwa wanachama kwa wakati huu na kuweza kuchangia kwa klabu kwa sehemu moja ama nyingine. Kwa hiyo ni vyema au ni vizuri kwa klabu ya Simba na itakuwa ina manufaa kwao hata walau kuchangia hapa walipo waweze kuibuka kidogo na kuwa sahihi kwenye malengo ya kufikia klabu na kuweza kufanikiwa na kutoka huku kwenye eneo ambalo tumekuwa tukiwazungumza kila siku kwamba wao kwenye eneo la uongozi wamekuwa hapo vizuri. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo ni jambo ambalo linahitaji ni la ulazima kuweza kufanyika kwenye kurejista wanachama wapya ndani ya klabu.
So wakishafanya registration ndio wanaweza maybe wakaanza kucheza biti analocheza Engineer Hersi, kwa maana ya kupata kizazi chenye uwezo mzuri wa kufikiri.
Yeah, of course kwanza kiongozi ni kuwa karibu na watu wako. Yaani kuwa karibu na watu wako utakuwa unaweza kusikiza vyema kile ambacho wanakisikia au wanaweza wakawa karibu na wewe labda na kuweza kupata mambo mengi hata pia kukushauri. Nitatolea mfano kidogo kwa mbunge wetu wa hapa mkoani Kigoma, namzungumzia ya jimbo la Kigoma mjini, Clayton Revocatus Chipando, Clayton
Jimbo la Kigoma mjini, Clayton Revocatus Chipando.
ya Baba Levo tuseme tu. Kwa hiyo kile ambacho anakifanya yupo karibu kweli kweli na sisi wananchi wake. Kwa hiyo kile kinampa yeye wigo mpana wa kufahamu sisi huku nini ambacho tunakihitaji na yeye kuweza kukifikisha mahala husika. Kwa hiyo kwa uongozi wa Simba inahitaji hasa kiongozi wa aina hiyo ambaye anaweza kuwa karibu na watu wake ambao ni mashabiki na wanachama, ili klabu itoke huku ilipo kwenye uvungu na kuweza kupanda ngazi za juu.
Wekundu wa Msimbazi Simba, mnahitaji kupata kiongozi ambaye atakuwa karibu na wanachama, asikilize wanachama wanahitaji nini, asikilize vision za wanachama kuhusu klabu yao na asikilize mission za wanachama kuhusiana na klabu yao, halafu yeye anasimamia ile execution. Baada ya hapo, mnaweza mkapita kwenye njia ambazo wenzenu Young Africans wamekuwa wakizipata, na hapo tutaanza.